Karibu Tuzo Online.
Klabu bingwa Afrika, kwamba tulikuwa away ugenini dhidi ya Horoya, kwamba tuna imani na tunaelewa kwamba kila mmoja anapewa nafasi ya kufanya vizuri pale anapokuwa nyumbani kwake. Endapo ikitokea umekosea nyumbani kwako, kweli itakugharimu, utafungwa au utatoa sare, lakini kwamba kila mmoja anapewa nafasi ya kufanya vizuri kwake, kwamba tulikwenda Horoya tukiamini, tulikwenda Guinea tukiamini kwamba tunamudu Horoya, ikiwezekana tumfunge au tupate sare, lakini malengo hayakuwa kama tulivyotarajia. Tumefanya mistake, wametufunga. Lakini pia Simba imetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia vizuri. Kwamba mimi nikiwa kama mwana Simba nipende kusema kwamba ni sehemu ya mchezo, tumepoteza kutokana kwamba sio kama hatukuwa bora, tumeonyesha ubora wetu na Simba ni timu bora na ubora wetu una trend Afrika, na ndio maana leo umeona after game kwamba Horoya ana ahadi nyingi sana ambazo ameahidiwa endapo atafanikiwa kuifunga Simba. Huwezi kupewa ahadi katika timu ambayo unakutana nayo haina ubora. Ukiona mpaka mpinzani wako anapewa ahadi ya kufanya vizuri zaidi ya wewe, ina maana wewe ni bora zaidi ya yeye, kwamba morali waliopewa wameutumia kuweza kupata pointi tatu nyumbani kwao. Lakini pia nipende kuambia kwamba nasi pia tuna kwetu. Nikisema tuna kwetu, pia tuna Lupaso kwa Mkapa.
Simba mkali na kwao.
Oh, umeingia kwenye mbuga zetu mzee, hata mje 100. Yaani kama ushawahi kuona kwenye kundi la nyumbu 100, mnyama mmoja simba anaingia na pointi alionona, anatoka naye pembeni, alafu hakuna nyumba yote ya kusumbua.
Anaingia.
Ndio tunavyomfanya Horoya, tunavyomfanya Raja, tunavyomfanya Viper kwa Mkapa, kwamba ni mkali wa mwituni, ni mfalme wa nyika. Kwamba unapomzungumzia Simba kwenye anga zake, kama unavyomwona Simba kule mwituni, ana uwezo kuingia kwenye kundi la pundamilia 100, simba mmoja akachukua pundamilia mmoja mjamzito na pundamilia mmoja mwenye mimba na kuweza kumtafuna hadharani, wale wengine wakishuhudia, na hawana kumsumbua hata nyati na pembe zake zote wakiwa 100, simba mmoja anatosha kuingia na kuchukua nyati mmoja mwenye mimba na kuweza kumcharanga pale na kumtafuna.
Alafu wengine hata kwa Simba huyu yupo Benjamin Mkapa.
Unapozungumzia Benjamin Mkapa ni nyika ya Simba, na unapozungumzia Simba ni mfalme wa nyika. Na ninapokuwa Lupaso tunakuwa na njaa kali, kwamba tunaamini kabisa kwamba tunakuja Estadio de Lupaso kwa Mkapa, kwamba tunamsubiri Raja Casablanca. Tumeona shughuli yake ya jana dhidi ya Viper, ila tumwambie sisi ni wana Lunyaz, ni Simba sisi.
Na matumaini makubwa sana mbele ya Raja.
Katika timu ambayo itaingia hatua robo finali, hatua ya makundi kwenye hatua ya robo finali kwenye kundi letu, ya kwanza itakuwa ni Simba.
We
Ndugu mtangazaji, na kuhakikishia leo, kalili maneno yangu, tunza clip kwamba timu ya kwanza kuingia robo finali kwenye kundi letu ni Simba Sports Club from Tanzania.
ya kwanza kwenda robo finali
Na sio Raja.
Raja nane baba yangu, Raja kaokota wale Viper, si Viper na adai pointi 6 wale.
Lakini wamekuwa na ubora sana. Si mechi jana ulitazama ile namna ambavyo waliwapelekea pumzi ya moto wale Vipers.
Nani, Raja au Viper?
Raja.
Unapomzungumzia Raja ni Mwarabu kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Sisi tushapiga Waarabu ambao Al Ahly ya Egypt, mabingwa mara kibao wa kombe hili, kwamba sisi tushapiga kama ngoma kwa Mkapa.
kutoka Cairo hiyo Misri.
Kwa hiyo tuambie kitu kimoja kwamba Raja goli zao 5 waziache Morocco, wajue kwamba wanakuja kwenye uwanja ambao ni machinjio ya vilabu vikubwa Afrika, kwamba tunakuja kuwafunga, tunakuja kuchukua pointi 3. Tuko nyumbani, hatuwezi kuruhusu kufungwa mechi mbili mfululizo, haijawahi kutokea. Hata uje na kombe la klabu bingwa ya dunia kwa Mkapa ulipaki pale, utakula lungu alafu utaondoka nalo kombe lako. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja wana Simba, tumefungwa dhidi ya Horoya, lakini haya mashindano kila mmoja anapewa nafasi ya kufanya vizuri nyumbani kwake. Kila mwana Simba akumbuke kwamba Simba ilifungwa 5 dhidi ya AS Vita, Simba ilifungwa 5 dhidi ya Al Ahly, lakini waelewe kwamba Simba tulimfunga J Soula, tulimfunga Al Ahly, tukamfunga AS Vita, alafu sisi tukafuzu pamoja na Al Ahly. Waambie kwamba leo tumekwenda away dhidi ya Horoya tumefunga goli 1, ila wajue kwamba Simba tumekuwa timu kubwa, kwamba tunakutana na Raja Casablanca nyumbani kwetu tunamfunga, tunakwenda kwa Viper tunamfunga, anakuja Horoya tunamfunga. Kwamba niwaambie tu wana Simba, ndio timu ya kwanza Simba yetu kuingia hatua robo finali. Kufungwa leo kwamba kutufanya tarehe 18 tuje na hasira, tuje na mavaibu, tuje kwa Mkapa, tunaambiwa tujaze uwanja full house, mashabiki 60,000. Tufurike hapo, tumpige huyo Raja Casablanca. Tuna uwezo, tuna wachezaji wenye uwezo. Tumefungwa leo, lakini pia tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Nafasi nzuri tumetengeneza, lakini kwamba tumeshindwa kuzitumia. Lakini kwa Lupaso kwa Mkapa kuna nafasi kama 20 ambazo leo tumezikosa. Kwa hiyo tutakosa kuzitumia zote mzee.
Kuna goli zaidi ya 5 ambazo Raja anafungwa tarehe 18.
Sawa, wakati mnafunga ile goli ni kama mashabiki wa Yanga walikuwa wanashangilia vile. Kesho tutakuwa upande gani? Na ni issue kama uzalendo bado kama haijakaa sawa kwa hivi vilabu viwili.
Mashabiki wa Yanga kule uwanjani au unazungumzia wapi?
Si hapa?
Hapa Gwambina Lonchi. Mimi niwaambie wana Yanga kwamba ni ushamba.
Kesho tunakuwa upande
Yaani huu ni ushamba kwamba haya mashindano watuulize sisi. Unapoambiwa Simba inaingia robo finali kila mwaka katika mashindano haya sio kazi rahisi. Alafu kumzomea Simba ikufanyi wewe ufanye vizuri. Kesho wana kibarua chao, wakae wamuombe Mwenyezi Mungu, waiombee timu yao iweze kufanya vizuri huko away. Baba ni Tunis pale. Pale Yanga amemtoa yule Mwarabu kuingia katika hatua hii, nchi inamdai. Yaani nchi inamdai kwamba wale wa Tunis walilaumu ile klabu, imekuwaje kwenda kuzuia sare Tanzania, umeshindwa kushinda nyumbani, unakuja unafungwa.
Ya Tunisia.
Ni kulizalilisha taifa. Ina maana kesho Yanga ana kibarua kizito sana. Nipende kumwambia kwamba akaze, apambane kama ataweza kushinda. Lakini hayo mashindano aliyopo sio lele mama, ni mashindano ambayo ni magumu sana, ambapo anahitaji mapambano makubwa ili aweze kufanikiwa. Lakini mimi kama alinizomea kwa kufungwa kwangu mimi kesho sitaweza kuwazomea, maana najua uchungu wa mashindano, najua ugumu wa haya mashindano. Labda wao kwa ukata wao kwa muda mrefu hawajui uchungu wa haya mashindano, wanaweza kutuzomea. Lakini haya mashindano yanahitaji dua na maombi makubwa sana. Niwaambie kama walituzomea, sisi kesho tutakuwepo kuwaangalia.
Mnadua kwao?
Dua ni kila mmoja katika nafsi yake. Mimi binafsi siwezi kupiga goti kumwombea Yanga, ila naamini ule wakati wa Yanga kudondosha pointi kwenye kombe la NBC Premier League umewadia. Mimi na mwanangu Mazembe
Yaani unagusikaje yani hivi unaposema kwamba huku anacheza shirikisho afu aje adondoshe kwenye ligi kuu?
kwenye ligi kuu, ndo maana Yanga akawa anafanya vizuri sana, maana hana mashindano mengine, ana morali, ana vibe. Utamzuia vipi kushinda?
Sawa sawa.
Anakula goli 3 Lupaso dhidi ya Mazembe, alafu ana mechi ya ligi, anatoa wapi morali?
Na KMC.
Hata mimi nitakwenda kumzomea, si ana ubaridi.
Kwenye mechi gani?
Nasemaje? Narudia tena kwamba Yanga ameshinda mechi nyingi sana za ligi, ana vibe, ana morali, hajafungwa kitu. Kufungwa kwake tangu afungwe na EF amesahau, lakini kwamba ameingia kwenye mashindano ya kiume, yeye peke yake ndo ameanza na dela kule, wanaume wote wamevaa suti. Alokwenda na dela ni Yanga peke yake, walobakia wote wamevaa suti. Kwamba anakwenda kukutana na wanaume ambao muda mrefu sana ambao hajawahi kukutana nao, kwamba endapo kwamba Yanga afungwe away, afungwe nyumbani, ndo kitu ambacho kitamsababisha adondoshe pointi 3 katika kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo mimi naamini kitachomfanya Yanga afungwe ni mashindano haya. Atafungwa haya na atafungwa ligi. Atapokutana, mimi naomba nikutane na Yanga nikimdai pointi hizi, alafu nimwambie kwamba kumbe hata mashindano ya mzunguko yana fainali.
Bwana poa poa.
Shukrani sana.
Shukrani sana mzee.